Harmonize ameamua kufunguka na yeye kuhusiana na issue ya S2KIZZY kujiita yeye ni producer bora wa muda wote, issue ambayo imefanya watu wengi waongee mtandaoni. Wapo ambao wamempinga kwa maana ya kuona kwamba sio sawa anachokisema, kuna wengi wamefanya makubwa kumzidi. Sasa Harmonize ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Disconnect akimshirikisha Marioo, na ngoma hii imekuwa produced ama imetengenezwa na S2KIZZY. So alichokifanya Harmonize, amekwenda kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story ameandika kwamba the guy is doing a very good job, ana haki ya kujisifia katika kizazi hiki, amefanikiwa kuwa na hits nyingi kuliko producer wengine. Tukubaliane na ukweli muda mwingine, achaneni na mambo ya history. Kushindanisha na Master J Majani ni kushindanisha muda, kila mtu kafanya kwa wakati wake. I love B-Boy Beats a lot but S2KIZZY amekuwa na hits nyingi zaidi. Speaking of him and Abbah Process, wote ni superstars. Let's go. So ndio hivyo, baada ya kuachia ngoma yake hii mpya Disconnect, ameamua kumpa maua yake S2KIZZY akisema kwamba ni kweli producers wengi wamepita katika zama tofauti, lakini katika kipindi hiki S2KIZZY ndiye producer ambaye ana hits nyingi zaidi, na amemtolea mfano hapo producer wake B-Boy Beats akisema kwamba anampenda, lakini ni ukweli usiopingika kwamba S2KIZZY amemzidi, ana hits nyingi zaidi. Lakini pia amempatia shout out Abbah Process kwamba naye ni miongoni mwa producers ambao wanafanya vizuri. Unakumbuka ubishani ambao ulitokea, Abbah naye akaja kuingilia akisema kwamba S2KIZZY hana mziki mkali, nyimbo zake ni kama bubblegum tu, yani unasikiliza baada ya muda mfupi hazina tena utamu. Lakini yeye mbali na kutoingia studio kutengeneza mziki kwa muda mrefu, bado ngoma zake zinalia mtaani. Kwa hiyo ulikuwa ni ubishi na upinzani ambao unaendelea huko social media, kila mtu akisema kwamba huyu ni mkali. Kuna wengine pia wakaandaa orodha ya producers wao bora muda wote na ikawa hivyo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajaribu kuongea vile ambavyo anaona kwa mtazamo wake kutokana na hiki ambacho S2KIZZY alikianzisha yeye mwenyewe baada ya kufanya interviews kadhaa akijisifia akisema kwamba mimi ni noma, ni mkali, nimeshatengeneza hits nyingi sana, nimefanya vitu ambavyo producers wengi bado hawajafanya. Ngoma ya Harmonize Disconnect inapatikana kwenye digital platforms zote, imetoka usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano. So kama hujaisikiliza fanya hivyo, ni ngoma kali ama piano na nini. Unaweza pengine ukavutiwa nayo na kuiongeza kwenye playlist yako ya ngoma ambazo unapenda kuzisikiliza. Lakini nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.